Mama mjane, nikupe pole wewe na watoto wako na sisi wote, maana ndicho tunachoweza kusema. Lakini nikuhakikishie ya kwamba sawa sawa na neno la Mungu linavyosema kwamba yeye ni mume wa wajane na baba wa yatima. Ni kweli kwamba mwenzako na rafiki yako hayupo, lakini ndugu zangu, Mungu tunayemtegemea na ambaye sisi ni kazi ya mikono yake, atakulinda, atakutunza, atakufariji, atakutia moyo, hata kupungukia kwa jambo lolote. Ndugu zangu, baada ya kusema haya, uniruhusu sasa niseme mambo machache yanayohusiana na neno hili nililolisoma. Na kabla sijasema yale yanayosemwa na neno hili, niseme Zaburi hii ya 90 mstari ule wa 12 inafanana sana na maneno yaliyoko katika Zaburi ya 39 mstari ule wa 4. Na maneno haya yanatafsiriwa kwa uzuri zaidi pale anaposema, Bwana unijulishe mwisho wangu na kiasi cha siku zangu ni kiasi gani, nijue jinsi nilivyo dhaifu. Yale niliyosoma mara ya kwanza anasema, Bwana utujulishe kuzihesabu siku zetu, nipatie moyo wa hekima. Lakini tafsiri yake ni hii ya kwamba Bwana unijulishe mwisho wangu. Maana yake kila mtu ana mwisho. Na kiasi cha siku za kuishi ziko ngapi, nijue jinsi nilivyo dhaifu. Maana yake atambue udhaifu wake na apate fursa ya kutengeneza. Ndugu zangu wapendwa, Zaburi ya 90 ni moja kati ya zaburi zilizo katika kitabu cha 4 cha kitabu chote cha Zaburi. Na Zaburi hii naanzia Zaburi ya 90 mpaka Zaburi ya 106. Na wataalamu wa maandiko matakatifu wanasema hii ni sala ya Musa, kwani yaliyomo ndani yake yanafanana sana na maudhui yaliyoko katika vitabu vitano vya Musa. Wanatheolojia wanaweza kukubaliana na mimi juu ya jambo hili. Na maudhui yake ya msingi katika kitabu hiki na hasa katika Zaburi hii ni ya kwamba Mungu ni mkuu, na zaidi ya kuwa ni mkuu, Mungu ni wa milele. Penda nikaze maneno haya, Mungu wetu ni mkuu, lakini ni wa milele. Na sisi wote tulioko hapa ni kazi mikono yake. Najua kuna wakati mwingine kwa sababu ya elimu, maarifa, tunaweza tukafika mahali tukawa na mashaka juu ya uwepo wa Mungu. Na nakumbuka mtu mmoja ambaye ameandika kitabu kile chenye jina kinachoitwa Mungu Aliyekufa. Na sababu yake ni kwamba amemwomba Mungu katika maisha yake ili Mungu amsaidie, lakini hakuona majibu. Na wale wanaofuatilia sawasawa habari ya maombi, kuna mambo matatu katika maombi. Ukiomba kuna mambo matatu yatatokea. La kwanza, inawezekana ukajibiwa, lakini ya pili Mungu anaweza kusema subiri, lakini ya tatu Mungu anaweza kusema no. Na sababu yake ni nini? Mungu hatupi tunayoyaomba, anatupa yanayotufaa. Sasa huyu mtu alijikuta katika dilema hiyo, Amemwomba Mungu siku zote, Mungu aseme neno, Mungu amekaa kimya mpaka akaandika kitabu kinachoitwa Mungu Aliyekufa. Lakini ndipo Mungu alipojifunua katika maisha yake. Baadaye akaanza kumpa si yale aliyoyataka, lakini yale yanayofaa. Ndipo alipobadilisha statement yake akasema hivi, na hapa nanukuu maneno yake, nisema kwa Kiingereza, I am impressed by the fact that there is something rather than nothing. Hakusema direct kwamba ni Mungu, lakini anashawishiwa kuamini kwamba kuna kitu. Ndugu zangu, Mungu wetu ni mkuu na Mungu wetu ni wa milele. Alikuwepo, yupo na atakuwepo milele, na haitegemei maoni yetu na mawazo yetu kwamba sisi tukisema yupo ndiye anakuwepo, lakini hata tusiposema yeye yupo na anatawala na kumiliki dunia. Katika somo hili napenda nikaze mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza, tufahamu ndugu zangu kwamba siku zetu zimepimwa. Zimepimwa. Tafsiri yake ni kwamba hatuna muda mwingi wa kuishi hapa duniani. Tunaishi kwa kitambo. Biblia inaweka wazi kwamba siku zetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu ni miaka 80, nayo hiyo miaka ni ya taabu na ubatili, lakini hatima yake ni kufa. Kwa maneno mengine nataka kusema licha ya kwamba siku zetu zimepimwa, lakini tafsiri ya msingi inayosemwa hapa ni kwamba kila anayeishi atakufa. Mara nyingi sana tunapenda kusikia askofu mtarajiwa, mkuu wa majeshi mtarajiwa, rais mtarajiwa, lakini hatupendi kusikia marehemu mtarajiwa. Na hii ni kwa sababu hakuna mtu anapenda kufa. Lakini ni ukweli usiopingika kwamba kila mtu atakufa. Mimi nitakufa, wewe utakufa. Haijalishi lini, saa ngapi, kwa utaratibu upi, lakini kila mtu atakufa. Na hii itukumbushe kama Mtume Paulo anavyosema katika kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 15, anaposema angalieni sana jinsi mnavyoenenda. Maana yake chunguza jinsi unavyoishi, chunguza jinsi unavyotenda, chunguza uko wapi. Kwa nini kila mtu atakufa? Sasa saa ngapi mimi sijui, lakini kwamba kila mtu atakufa, na mimi pia, kila mtu atakufa. Mimi nimemwomba Mungu kuishi miaka 120, na kila mara afya inapotikisika namuuliza Mungu, kumetokea nini? Umebadilika? Mmoja siku moja akaniambia, ukiishi miaka 120 utachoka sana na meno utasumbua watu. Baadaye nikasema no, baadaye nipunguze kidogo. Basi nikasema Mungu, naomba niishi miaka 100. Lakini nilipowaza nikasema kwa utaratibu huu nitaanza kupunguza, mwisho itabaki 30. Nikamwambia Mungu, no, naomba nisaishe usemi, naomba niishi miaka 120. Of course nimeshapita nusu yake sasa.
Nahitaji kumshukuru Mungu sana. Ndugu zangu, nataka kusema kuishi ni majaliwa, lakini kila mmoja wetu atakufa. Kwamba mtu atakufa akiwa wapi, saa ngapi, kwa utaratibu upi, mimi sijui. Lakini kwamba hakika na kama Biblia inavyosema, kila mmoja wetu atakufa. Na hii tunahitaji kujikumbusha kwamba sisi wote tulioketi hapa, wakubwa kwa wadogo, watu wa vyeo mbalimbali, tunahitaji kujikumbusha kwamba kila mtu atakufa. Nasema time is irreversible. Watu wametumia muda wao wakati walipokuwa vijana na hivi. Sasa anasema laiti ningelikuwa kijana, huo muda haupo. Kuna watu ambao wamekuwa kwenye ajira, wamekuwa kwenye sawa, wamekuwa kwenye ajira, anasema ngoja nistaafu alafu ndio nikatengeneze maisha. Habari hiyo imeshaisha. Wale wanaofuatilia kwa karibu juu ya maisha yanayokwenda, ukishafikisha miaka 50, ni miaka ya kuwekeza kwa watoto, sio miaka ya kuhangaika tena kutafuta kujenga nyumba. Unatafuta frustration. Ukifikisha miaka 60 ni miaka ya kutulia na kula kile ulichovuna, na katika hali ya kawaida unatakiwa kuepuka usumbufu. Ukishafikisha miaka 70 unajiandaa kufa. Kama umejaliwa kuishi miaka ya bonus miaka 80, basi itakuwa ni bahati yako, lakini sio miaka ya kuhangaika. Kutumia muda wako vizuri, kwa sababu hatuwezi kuwa na muda mwingine. Hiyo ni hekima ya pili ya kutumia muda wetu vizuri. Na Biblia inasema mkiukomboa wakati, maana zamani hizi ni za uovu. Katika miaka tunayoishi kuna vitu vingi sana, kuna changamoto nyingi, na unahitaji mtu wa Mungu kuwa makini kuliko unavyofikiri. Lakini kwa habari ya imani unahitaji pia kuwa mwangalifu sana, maana siku hizi wamezuka watu nilipata kuona. Mara wengine wanasema hiyo kanyaga mafuta, mara wengine wanasema sijui leta sijui udongo, mara wengine wanasema sijui hii. Ndugu zangu, haya ni mahangaiko tu. Ukanyage mafuta ili upate gari. Basi tungekuwa tunakanyaga wote tupate magari. Hapa hakuna shortcut. Biblia inasema asifanye kazi na asile. Tumia wakati wetu vizuri na kufanya kile ambacho Mungu anataka tutende katika maisha yetu. Na hekima ya tatu na ya mwisho ni kusimama kwa zamu yako vizuri. Nabii Habakuki anasema, nami nitasimama kwa zamu yangu. Ndugu zangu, kila mmoja wetu hapa kwa nafasi yake Mungu amempa. Sasa iwe kwenye serikali, iwe kwenye kanisa, iwe kwenye msikiti, lakini Mungu amekupa nafasi. Na sababu ya Mungu ya kukupa nafasi sio tu kwa sababu ile nafasi imekosa mtu, lakini Mungu anamdai kila mtu asimame kwa nafasi yake. Askofu asimame kwa nafasi yake, mchungaji asimame kwa nafasi yake, mkuu wa brigade asimame kwa nafasi yake, mkuu wa mkoa asimame kwa nafasi yake, mkuu wa polisi asimame kwa nafasi yake, mzee wa kanisa asimame kwa nafasi yake. Kwa nini? Kila mtu atatoa hesabu. Na kuna sense of accountability kwamba mwisho wa siku kila mtu atatoa hesabu, whether hapa duniani au baada ya maisha haya. Kila mtu atatoa hesabu ya kazi yake, alifanya nini. Kuna watu wanapewa nafasi wanacheza cheza.
We need to be very careful. Ndugu zangu, Mungu anataka tusimame kwa nafasi zetu, kila mtu kwa zamu yake, maana zamu zinapita. Na hii ndio hekima ambayo Mungu anataka tuitafute. Mungu wetu wa mbinguni atusaidie. Ndugu yetu ambaye ameitwa katika maisha haya amesimama kwa zamu yake kama mtumishi wa jeshi, lakini pia kama mtumishi wa serikali. Na walio wengi hapa mmeshuhudia, pamoja na kwamba tunahuzunika kwamba Mungu amemuita kutoka maisha haya, lakini tunafurahi na kushangilia na kumshangilia Mungu kwa kazi yake na utumishi wake, kwamba ameacha legacy, ameacha alama inayoishi. Kuna watu wanaishi hapa duniani, hamsaidii mtu, hajisaidii mwenyewe, hafi. Hatuwezi kuwa na watu wa namna hiyo. Huyo amekuwa wa baraka, na ndio maana tuko hapa na tunashuhudia kupitia historia ya maisha yake. Mungu atusaidie muda wetu usipite kwa hasara. Jambo la mwisho ninalotaka kulisema ni hili, pengine halihusiani na neno hili. Ndugu zangu, tukumbushane, na hii ni habari ya afya. Tukumbushane kitu kinachoitwa habari ya kupima na kucheki afya kila wakati. Mimi huwa nacheki afya mara 3 kwa mwaka. Wakati mwingine tunaweza kuwa busy na hizi kazi, lakini afya ni muhimu. Najua wengi wetu hapa tuna bima. Nenda tu kwa daktari, cheki afya. Itakusaidia kujenga stamina ya kufanya kazi yako vizuri, lakini pia kujua mwenendo wa afya yako jinsi unavyokwenda. Tukiwa na tabia ya kucheki afya kila wakati, itatusaidia kujua kama tuko wazima au kuna tatizo limeanza kujitokeza. Na tukijua hivyo, tutaanza kupata matibabu mapema kabla tatizo halijawa gumu zaidi. Napenda nitoe usia, niseme wito kwa sisi wote katika mazingira yetu ya kufanya kazi, tunakutana na 1 2 3. Tukiwa na tabia ya kucheki afya itatusaidia kila wakati, kila mara, tusije tukashtuka tumepata tatizo bila kujua. Mungu wetu wa mbinguni atubariki sasa na hata milele. Amen.